Mbele, mamlaka ya ushindani wa kibiashara ya Kenya CAK imeyapiga faini ya shilingi bilioni 1.1 maduka ya Majid Al Futtaim yanayofanya biashara nchini kama Carrefour kwa madai ya kutumia vibaya ushawishi wake wa juu dhidi ya wauzaji bidhaa za Pwani Oil Products na Woodlands Company Limited. Kulingana na mamlaka hiyo, uchunguzi uliofanywa uliashiria kuwa kampuni hiyo ilikiuka haki za bidhaa baadhi ya wauzaji bidhaa zinazosambazwa kwenye maduka yake kutoka kampuni ya mafuta ya Pwani Oils na ile ya Woodlands inayotengeneza asali kutoka kaunti ya Kitui. Maduka ya jumla ya Carrefour vilevile yametakiwa kufanyia marekebisho sheria zake bila kuwakandamiza wahusika wakuu wa biashara, huku ikitakiwa kulipa fidia ya zaidi ya shilingi milioni 16.8 kwa kampuni zilizodaiwa kunyanyaswa kwenye mchakato wa ununuzi. Miongoni mwa malalamishi yaliyochunguzwa na CAK ni kupunguzwa kwa malipo ya uuzaji bidhaa pamoja na makato mbadala kwenye bei zinazotozwa wateja wa bidhaa. Kufikia Julai mwaka huu wa 2023, maduka hayo makuu yalikuwa na matawi 20 nchini Kenya.
Established following that investigation that there was very clear evidence in terms of the retailer, in this case Carrefour, abusing its power in terms of threatening to terminate the contract between the supplier with itself, and also threatening to stop supplies, transferring costs, or some of the commercial costs, when Carrefour is opening its outlets in other areas. The way the supplier is infringed in this particular matter is whenever the retailer opens up outlets in other places, they were required to provide cartons and also employees to manage the shelf, which the supplier meet all the costs on behalf of the retailer. And also there are instances where we have found that those costs actually substantially contribute to eating on the profit of the suppliers.